Karibu Hardymwana Showz.
Mambo vipi, habari gani? Jina langu ni Hardison. Leo nakuonyesha jinsi ya kutumia scooter. Scooter ni nini? Inaweza kuwa ni swali kwako. Scooter ni usafiri unaotumika hapa Marekani, hasa katika nchi za Marekani na labda nchi nyingine za Ulaya, lakini ni usafiri ambao unatumika na watu wengi zaidi, hasa vijana, kwa ajili ya kurahisisha. Ni mfumo kama baiskeli au pikipiki ndogo ambayo inatumia umeme, na leo nitakuonyesha jinsi ya kuitumia. Na unachotakiwa ni mara ya kwanza utatakiwa kuskani, unatakiwa kudownload app, lakini utaskani, na baada ya hapo mimi nimeshafanya hizo hatua ambazo ni rahisi zaidi. Baada ya hapo utaiona itafunguka, kwa sababu hizi zinafungwa. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo process ita unlock na itakwambia you are ready to go. Baada ya hapo, kwa hiyo kama niko ready to go, kama kawaida naondoa stand yangu, naitoa katika parking. Hii ndo parking ya scooter. Unaona iko pamoja na baiskeli kama nilivyokuambia, inafanana na baiskeli. Baada hapo ya kukaa, kuna hii button naweza kusema ni ya moto, ni kama accelerator, halafu hizi ni brakes. Hii ni brake ya kushoto, hii ni brake ya kulia. Kwa hiyo haiwezi kwenda kama hivyo. Kwa hiyo ili iende lazima uweke moto na uwe tayari kushika brakes. Na kuna barabara zake unapita pamoja na watu wa baiskeli. Na mimi hapa naondoka, naweka moto taratibu, naondoka kama hivi. Kawaida kabisa unatakiwa keep right muda wote. Yeah. Unaona ina balance nzuri sana, unaweza kupunguza au kuongeza moto na ni comfortable na haitumii gharama nyingi. Kwa hiyo kwa mtu asiyekuwa na gari ni rahisi sana kuitumia hii. Mara nyingine mtu unaweza ukafoji ukapita njia ya barabara, ukiona barabara ya magari iko busy, unatumia barabara ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo ni kitu kama bodaboda. Kwa hiyo unapita sehemu yoyote, ni rahisi. Unataka kuwahi sehemu, sometimes unaacha hata gari, unatumia scooter.
Kwa samahani Hardison, Sasa watasikia sauti yangu sijui.
Naam. Hakuna shida.
Hapo maana yake unachomaanisha hicho kitu hapo, wewe umeweka hela.
Ndio.
Kwa hiyo ni ukadiri unavyoendesha hela zako zinaenda, ila tofauti ni kwamba hela zinaenda taratibu taratibu.
Exactly.
Kwa hiyo kama bodaboda, badala ya kulipa bodaboda akuendeshe, wewe unachukua unakuta kimesimama na vinaibiwa.
Hapana, hawezi kuiba kwa sababu vinafungwa. Nilikwambia unakuwa na app ambayo hiyo app unaweka hela. Kwa hiyo ili ku unlock unalipia hela kiwango, uta unlock, wataanza kukata hela kulingana na muda unaotumia. Kwa hiyo inahesabu sekunde, kila sekunde ina kiwango chake cha kulipia.
Kapaki, si hela yako inaenda hapo.
Hela yangu inaenda jamani, naamini mmenielewa na asanteni kwa kutazama. Kwa heri.